وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. الحمد لله على نعمة الاجتماع. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujumlisha katika sehemu kama hii tukufu pamoja na mabwana wakubwa. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na al-Habib al-A'zam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innahu waliyu dhalika al-qadir alayh. Maeneo kama haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwepo, amepita humu, amekaa, amelala, anfasi zake zipo katika hii anga. Ni sisi hatuoni, ni sisi hatusikii kwa mapungufu tuliokuwa nayo, lakini ahlullah wenyewe wanaona na wanasikia. Mwenyezi Mungu atuambia, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Mwenyezi Mungu aturuzuku hiyo al-udhunul wa'iya tupate kuyasikia hayo. Harat al-anamu fi wasfi arba'i ahrufin ha'ul haya wad-dalu wal-mimani. Aliyosoma mlango wa mwisho akimalizia malizia pale Al-Imam Al-Barazanji akituambia wasamihi idha wada'tihi Muhammada sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wakanigusa hapa kidogo ilipotoka amri ya samaha, nikasema nisimame hapa pa Muhammada kwa sababu ndiye aliyetukusanya na ndiye aliyetufundisha Mina, na ndio kwa sababu yake tumejua Mina. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Habib al-Azam ana majina mingi sana, na maulama wametafannan katika kuyahesabu na kuyatungia vitabu. Vitabu vilotungiwa majina ya mtume havipungui 112.
wasallam.
Zungumza majina pekee yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu vikubwa vilotungwa katika majina ya mtume ni kitabu cha Dr. Mustafa Muhammad Yislam Al-Janki, anakiita Majma'ul Anwar Al-Alawiyya fi Mu'jam Al-Asma' An-Nabawiyya. Ametaja majina 1195 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maajabu ya vilivyotungwa katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitabu cha Sayyidi Abul Abbas Ahmad bin Jaafar Al-Kitani. Huyo amekiita Al-Bahru Zakhir fi Asma'i Sayyid Al-Awail wal Awakhir. Majina zaidi ya 4000 ya Mtume ametaja sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini katika yote haya lilochukua nambari moja ni Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa asrar nyingi ambazo kwamba ziko ndani. Tapita haraka haraka kwa sababu tutaka kustafidi kutoka kwa maulama wetu. Katika maajabu yaliyoko katika hili jina ni kuwa lina herufi nne na lafdhul jalala ina herufi nne. Lafdhul jalala harufu ya tatu ni mudhaaf, ina shadda, na Muhammad harufu ya tatu pia ina shadda. Muhammad ukiangalia vizuri ina mim ambayo kwamba inatoka makhraji yake katika shafatain, alafu kuna ha makhraji yake ni halq, alafu kuna nadal makhraji yake ni lisan. Maulama watuambia maana yake ni kwa watakikane umtaje mtume kwa makhariji zote. Kwa hivyo ukilitamka tu lile jina huwa tayari ushamtaja kwa makhariji zote.
Muhammad imechanganya kati ya hurufu alwasli na hurufu alqat'i. Kuna herufi waweza kushikanisha na nyingine baada yake, zingine huwezi. Kwa hivyo mim na ha na mim ni hurufu alwasl, dal ni katika hurufu alqat', huwezi kushikanisha na herufi nyingine. Maulama watuambia maana yake wasalahu bihi wa qata'ahu 'an dunya au an ghairihi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuunganisha mtume na yeye akamkata na vinginevyo. Bado tupo kwenye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhaq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametuletea sura nzima kwa jina hili, Surat Muhammad. Ukiangalia katika fahras ya suwar za Al-Qur'an Al-Karim kuna sura nzima inaitwa Surat Muhammad. Mpangilio wa suwar za Qur'ani una maana na siri, hazikuja hivi hivi. Surat Muhammad imekuja baada yake Suratul Fath. Maana yake ni kuwa ukitaka fathi basi kwanza usimame katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kupata fathi bila kusimama kwake. Na ndio maana baada yake inakuja Suratul Hujurat. Baada Suratul Fath inakuja Suratul maana yake ni kuwa ukisimama katika mlango wa Mtume Muhammad ukapata fathi, utaingizwa ndani upate asrari, au tabaki nje. Hawako sawa walioko ndani walioko nje. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun.
Sallu ala kipenzi.
Allahumma salli. Kwa hivyo ndo al-Fatih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Katika siyagh za salawat ambazo kwamba zina asrar kubwa sana. Ukipita katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Fatiha, tuzungumzia Fatiha. Nani ufunguo wa hii Fatiha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja funguo kwa majina mawili tofauti. Kwingine imekuja mafatih, wa indahu mafatihul ghaib, ha? Kwingine imekuja maqalid, lahu maqalidu as-samawati ila akhir al-aya. Kwa hivyo kwingine imekuja mafatih, kwingine imekuja maqalid. Mafatih inaanza na mim inaisha na ha, maqalid inaanza na mim inaisha na dal, ndo Muhammad. Yani funguo za khazain za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ndipo pale Sayyidina Abu Hurairah alipokuja katika hadithi, innama ana qasimun wallahu yu'ti, Mwenyezi Mungu anapeana, mimi nagawa. Sayyidina Abu Hurairah anawaambia mabwana baada ya kufariki Mtume, anamwambia dhahaba Rasulullahi wa antum tantathilunaha, Mtume ashakwenda lakini bado mnalipata mgao, bado mnapata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Mwenyezi Mungu atuambia jueni kuwa yumo ndani yenu. Hii ina tafasiri nyingi kwa maulama, lakini katika maana za wa'lamu anna fikum, yuko ndani mwenu, yani kuwa vile ulivyo wewe mwanadamu upo katika shakli ya Muhammad. Kivipi? Mwanadamu ukimlaza vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaandikika Muhammad kwa khati riqa ambayo kwamba ni ya Baghdadi. Kichwa chake ndo mim ya kwanza katika Muhammad, mikono juu ya kifua ndio ha, tumbo ndo mim ya pili na miguu ndio dal. Kwa hivyo alamu anna fikum, yani Mwenyezi Mungu namna alivyomkirimu mtumi wake mpaka akawaumba wanadamu katika haia na shakli ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini hapa panaweza kuwa na ishkali kidogo. Pengine mtu atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu na wewe umo ndani yao. Sasa ikiwa mwanadamu ameumbwa katika shakli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kwamba wanastahiki moto, kwa nini waadhibiwe? Na Mwenyezi Mungu amesema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
Hali ya ishkali kama hii iko katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia wenye kuingizwa katika moto alituambia fakubkibu fiha hum walghaun, wakakunjwa kunjwa wakafanywa kama mpira, kisha ndo wakatiwa katika jahannam. Yani hawatiwi katika haia ya Mtume Muhammad ile aliombwa nayo hawaingizwi, kwa sababu aliyoko katika haia ile haadhibiwi. Makana Allahu liuadhibahum wa anta fihim. Kwa hivyo wanakunjwa kunjwa kama mpira hivi, kisha ndo wanaingizwa katika nini? Katika moto wa jahannam. Namalizia nukta ya mwisho. Sariyuddin, moja katika maulama wa lugha waliosherehesha Alfiya ibn Malik, ni katika maulama wa madhhab ya Imam Malik pande za Andalus, Spain kule, ametaja masala yanayofungamana na kuitwa kwa Mtume. Asema Andalus, hamkumullah, ikiwa anakusudiwa Mtume Muhammad basi linatamkwa kwa dhamma katika mim, Muhammad, ada ya Andalus, eh? Ikiwa anakusudiwa mwingine aliyopewa hilo jina anaitwa Muhammad. Kuna badilisho, wanafanya lahni. Na Morocco wanatia dhamma zote mbili za mwanzo, inakuwa ni Muhammad ama Muhammad ama Mahammud. Kusudio ni kuwa wanabadilisha alitamkwi vile vile, kwa sababu wanaogopa asije mtu akakosea lile jina heshima, kwa sababu kamuita ndugu yake ama mtoto wake jina kama hilo. Na hapa sasa ndio inatujia ile fikra, tukiangalia watu wa Afrika ya Magharibi utasikia wanaita Mamado. Umeona lahni iliyofanywa? Ukija huku pande za kwetu utasikia Mamedi. Yani kuna matamshi mbalimbali. Hii katika maana zake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analihifadhi jina la mtume lisikosewe. Na ndo naona mwenyewe akatuambia, undhuru kaifa sarafa Allahu anni sabba Quraishin wa la'nihim, angalieni namna gani Mwenyezi Mungu ameniepushia matusi ya Makureshi na laana zao. Yadhumuna mudhammama wa yal'anuna mudhammama wa ana ismi Muhammad. Walikuwa wakitaka kutamka Muhammad, ndimi zinageuzwa, wanatamka mudhammam, wanashindwa kulitamka. Namna Mwenyezi Mungu alivyolihifadhi jina kama ile. Sikuzungumza isipokuwa kufuata amri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sasa hivi tunapata qiyam, tukikaa wazee wetu wahitimishe hadhara hii. Karibu Sheikh.
Sallallahu ala Muhammad.